Sam.
Bwana, kwenye magazeti habari za siku ya leo, moja kubwa ikiwa ni kigogo wa MSD yuko mbaroni, anashikiliwa na TAKUKURU. Bwana Kunu yeye ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji, lakini pamoja na kaimu mkurugenzi
Ambaye aliondolewa hivi karibuni eh?
yeye aliondolewa karibuni akapelekwa jeshi pale sasa hivi.
Mm.
Ametoka Lugalo, alikuwa sijui nini Lugalo, na amepelekwa kwa MSD kule baada ya kuondolewa,
Alichukua nafasi.
alichukua nafasi.
Okay.
Kwa hiyo anashikiliwa kwa madai ya matumizi mabaya ya madaraka kuisababishia serikali katika mambo mbalimbali.
Mm. Mhm.
Tutajitahidi kutafuta msemaji wa TAKUKURU tuweze kujua kama mambo haya ya matumizi ni kipindi hiki cha corona au from backward huko, tusije tukachanganya habari.
Au uko nyuma. All in all ni kwamba hizi nafasi ukiteuliwa usishangilie sana, kwa sababu
Yes. Yani kwa sisi ambao tunajijua tuendelee tukaa huku huku, yani
na yako mazingira mengine pia unaweza ukafanywa uzembe na watu wengine, lakini kwa kuwa wewe ni kiongozi, kwa kuwajibika ukahusika.
kwa kuwajibika. Yes, ndio na hii ndio inakuwa da, kwa sababu tunajua sana ingia toka nyingi.
Mm.
Uendelee tu na maisha yako. Usishangilie kama unasema zamani kwa tunapiga party.
Mm.
Lakini siku hizi hata nyumba zile za mawaziri walisema wanazikimbia.
Mm. Sema alafu pia Sam, bila ya kuhusisha issue hiyo ya MSD, nazungumzia tu kwa ujumla wake, Sam Sasali, bila kuhusisha hilo, yani nazungumzia kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake.
Yako mazingira mengine Sam, inapita bilioni 1 usoni kwako, na wale wakulungwa na wanazengo wanakuonyesha kwamba haina shaka, yani haina tatizo, wanakuonyesha mpaka itakavyokuwa.
Imekuwa hivi muda mrefu.
Unajua Barbara anatufundisha kwenye masuala ya project management, unaweza ukaiona project imeisha kabla haijaisha.
Isha kama haijaisha.
Yani wanakuonyesha atakayeulizwa, atakayekamatwa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo shaka zinaondoka.
Nimekuelewa.
B, baba, babu, bub, bab, bidba, bilioni inapita pale. Na sisi ni binadamu Sam, na shida zetu hatujazimaliza Sam.
Unajua ndio cha kusema
Na najua kuna vitu vingi Sam, mimi najua kuna gari unaitamani Sam, lakini nguvu huna. B.
waadilifu wengi sana hawajashika hela nyingi. Yaani waadilifu wengi sana watu nini na nini hawajashika hela. Hata kukutana nazo tunajua watu wameshika kama mshikaji wangu bwana ameuza nyumba yake bilioni 2 nilimsindikiza mimi kama dalali nimuunganishia. Lakini watu ambao wanakuwa ile na nini sasa bei ni kubwa sana huko Masudu umeanzia mbali sana.
Nimeenda mbali sana.
Yaani unajua bei hata mwenye mwili utasisimka. Lakini milioni 300 au 500 tu.
Wakati huo mwisho wako labda kushika milioni 6.
Wewe mshahara. Sasa na kama anakuambia sasa mimi mwaka 17 niko hapa. Hii kila mwaka huwa zinatokeaga. Yaani tunafanyaga hivi unaonesha.
Na anaweza taka kufanya uamini kwamba system inakutengenezea kukupa, kukuencourage kama bonus, ila haiwezi kukwambia kama ni bonus.
Ndio maana yake. Na anaweza kutumia mifumo, yaani ile mifumo. Unapanga hata ukishajijua sana. Sasa inachouma sana iwapo wenzako wakapiga afu jambo likapita kimya. Ndio maana ikakuwa kama namna gani vipi hivi labda masnichi ya bora aseme. Gazeti Nipashe kurasa wa kwanza pia kuna story waziri amshtaki DC kwa JPM kwa utoro. Hii ni kule Sumbawanga, DC aliomba likizo siku 14. 14 ikaisha. Mwezi. Tubi hata taarifa atoi hata jamani mimi nimeongeza siku. Asa waziri mkuu nani TAMISEMI waziri kaenda kwenye ziara, alitegemea angemkuta. Hayupo. Anauliza waziri nani DC yuko wapi? Sasa bana aliomba likizo hapa siku ya 39 leo.
Yaani huyo mtu anamhadithia waziri.
Mkuu wa mkoa. Anaambia siku ya 39. Aliomba siku ngapi? Siku 14 tu. Maelezo mengine ametoroka.
Labda akapata tatizo.
Kwani asiseme?
Simu yake inapatikana.
Inaita.
Inaita, anapokea.
Na anasoma message. Lakini mimi labda afanya makusudi kwamba bana ishaichokea jamani. Huku kwenye Sumbawanga ni mbali. Labda atafuta sababu.
Ni mtu wa daa.
ACT andika dosari 3 maadili ya uchaguzi. Ishu nyingine ambayo iko katika karibu magazeti yote ni swala CCM na utaratibu mpya wa kupata wagombea.
Ndio.
Sio kwa kugombea huku, maana gazeti Uhuru ameandika CCM kumekucha. Gazeti Mtanzania akaandika wagombea ubunge CCM kupitishwa kwenye chujio kali. Gazeti Mwananchi akaandika CCM yabadili mfumo kupata wagombea ubunge pamoja na madiwani. Mfumo wao sasa hivi kidogo utakuwa ni chujio kali, ni chujio, ni chujio kweli.
Inakuwaje?
Kwanza kuchukua fomu ni kama vile unaenda kuona sura ya mwisho ya marehemu. Hamna tarumbeta, hamna wapambe, hamna mtu yeyote. Unaenda tu kimya kimya, unachukua zako fomu. Baada ya pale majina
Jamani, sasa si wale watarumbeta watakosa kazi.
Wataishia kwenye harusi tu.
hata sasa mpaka ziruhusiwe sasa harusi zenyewe.
Harusi hakuna. Hakuna masherehe bado.
Rekodi.
Hapo tunaonyesha social media. Kwa hiyo baada ya pale majina yanakuwa yanaenda kamati ya wilaya. Wagombea wote mnajadiliwa, baadaye majina yanaenda si kamati ya jimbo ya mkoa sijui. Na yenyewe yanajadiliwa kama yalivyo, hamna kukatwa. Alafu majina yanapelekwa kamati kuu. Kamati kuu kule bwana anakata, itabakia majina matatu. Yatarudishwa huko kamati ya jimbo sija mkoa. Yatajadiliwa, afu kura zitapigwa. Kwa hiyo kura zitapatikana pale bwana, labda majina matatu yale. Bwana Masudi amepata kura 800 kati ya wapiga kura 900. Sam Sasali kura 50. Barbra Hassan amepata kura 25, 25 zimeharibika. Yale majina kama yalivyo yatapelekwa tena kamati kuu. Yakishafika kamati kuu, kamati kuu pia yatajadili. Watakapokuwa yameridhika kwamba sasa mgombea ni fulani, halirudi reverse, linaenda tume ya uchaguzi kabisa, huyu ndio mgombea wetu wa chama. Kwa hiyo jimbo lenu mtasikilizia kwamba bwana mgombea wetu sisi, mtasikilizia atakapopelekwa kwenye tume kule.
Katika majina kadhaa.
Majina matatu mlikuwa mmeyapigia kura. Vile vile haimaanishi kama huku kwenye jimbo huku uliongoza kwenye kura, kamati kuu pia utapeta. Kwa hiyo huku mimi nilikuwa labda ulikuwa wa mwisho, Masudi ulikuwa wa kwanza, kule kamati kuu kinijadili kwa sababu na huyu hapana amekuwa wa kwanza. Sasa mwisho wa siku kwenda kule.
Kwa hiyo sasa Sam, hapa maana yake ni kwamba nguvu ya wananchi inakuwepo ya wanayemtaka,
Wanakuwa watazamaji kwa sehemu kubwa.
ambayo ni nzuri hiyo, eh?
Kwa sababu kuna kila kitu kina faida na hasara yake.
Lengo ni nini la utaratibu huu?
Sijajua, labda tunamtafuta Humphrey Polepole, sio utaratibu, tuangalia motive ya huu utaratibu uliokuwa umewekwa.
Kwa kama unaelewa.
Kwa sababu mwisho wa siku tunatafuta watu wasafi, wanatafuta watu wasafi, waadilifu, wasio
Na tuna uwezo wa kuwajua watu wasafi kwa kuwaangalia.
si ndio labda kwa masuala ya tauli nini na nini. Lakini swali lako ni hivi, what if huyu mtu ni msafi, mtakatifu, lakini wananchi hawamtaki? Hana kariba ya uongozi, hana uwezo wa kuongoza.
Au pia lengo ni kupata watu ambao wanaweza kusema ndio.
Kwamba utashukuru
Na mfumo huu maana yake kwamba kwanza kwa sasa hivi watu wengi wataanza wanakuwa wana hofu, unajua? Yaani kiasi kwamba ukipenya unakuwa submissive kupita maelezo. Yaani unakuwa uko chini kupita maelezo.
Kwa sababu hujatumia nguvu zako wewe.
Sio tu hujatumia nguvu zako, unajua utaratibu uliokuweka umekutengeneza. Ndio.
Umepita kwa neema.
Yaani unajua unaweza ukaleta jeuri kwa mfano kama ni bungeni. Alafu kuna jicho moja tu, ushaliona jicho la mama mzazi?
Baba mzazi.
Kama kaenda na mtoto wake sehemu hivi ugenini, alafu kamwambia hapana kula, alafu mtoto kanao anaanza kula. Alafu kuna jicho moja tu unatazamwa hivi.
Mimi mama alikuwa anakuambia kabisa kula. Yaani ukimwangalia
Maana usile.
maneno yake sio macho yake.
Kwa hiyo pale mtoto anatakiwa useme no no, mimi nimeshiba.
Nimekula nyumbani.
Kwa hiyo labda wanatafutwa watu wa namna, labda nasema.
Inawezekana kwa maana kwamba unajua kwenye siasa bwana, siasa inakuwa ina hamasa zake. Kwa maana sasa hivi hata ule utaratibu wa kusema kwamba mimi bwana wananchi wamenichangia form haupo.
Kati ya kipindi hiki Sam cha miaka 5 hii ya JPM, ndio 500?
Mitano.
5 na kipindi cha nyuma cha JK, ni kipindi gani wabunge wa CCM walikuwa wanaitwa sana kwenye vikao kurudishwa mstarini?
Kipindi kile walikuwa wanaitwa kwa maana waliitwa, wengine walipewa hadi adhabu, lakini huku siasa zilikuwa zina namna yake. Ilikuwa ni hizi siasa isiyo. Lakini sasa hivi
Sizungumzia adhabu ya wazi, yani ile kuitana vyumbani na kwambia jamani,
kipindi kile sasa yaani kuna watu wa CCM wanasikia matangazo kama sitavyosikia sasa hivi.
kipindi kile.
Kwamba ndio utaratibu uliopo. Sasa ulipita ukitaka kuhoji labda kuuliza ndio ile jicho naangalia tu. Ina maana usome kanuni? Uelewi kanuni? Maana CCM gani wewe? Hujui taratibu ya chama chako. Na bora jinyamazie tu. Kwa watu ndo wao kasi yetu.
Lakini ndio utaratibu wao.
Ndio utaratibu wao na leo uchagua.
Hata ukikasirika. Ndio.
Kwani unateseka? Gazeti Majira, ya MSD tumeshazungumza ya Bwana Kunu kusimamishwa.
Ndio.
Vyama vya siasa vyaanza kutifua na uchaguzi Zanzibar. Kule mkoani Iringa kuna kata kule wamepitisha taratibu wasioshiriki misiba kucharazwa bakora.
Du.
Kwa sababu kwa utaratibu mtu anasikilizia msiba. Msiba huu bwana huu una kazi nyingi sana, tusiende bwana. Yaani tutaosha vyombo mpaka tutachoka.
Da.
Chanja kuni mpaka unakimbia.
Lakini kuna wale wengine kuja kufanya na ile watu wa chakula watakuwepo pale nini. Kwa watu wanajitokeza misiba ambayo ile si haina kazi nyingi. Sasa kwa sababu sisi ni wananchi wa sehemu moja husika, kwa hiyo tuende kwenye misiba kwa kushirikiana. Watu kana najiuliza swali, wasioenda wachawazwa bakora, sasa wanaoenda sana watakuwa wanafanywa nini? Maana mtu kila msiba kweli kaja pale, lakini unajua wengi tunaenda kwenye misiba hasa si kwa sababu tunampenda marehemu, lawama kama hizi hapo.
Kukwepa lawama. Lakini pia unajua kwamba kwenye msiba pia mwenye fedha ni tofauti na asiyekuwa na fedha. Mwenye fedha achanji kuni, unajua eh?
Anafanya anaita katala.
Yaani jamii ikimjua mtu mwenye umatemate, yaani akifika pale unajua makaribisho yake kwenye msiba ni tofauti na mtu ambaye hana kitu.
Kiaje sasa?
Sio tu kazi za kutumwa tumwa, kuandaandaa na nini vitu, yani wewe mwenye fedha inakuwa tofauti hata kama ni mtoto mtoto.
Ukiwa mna fedha majukumu yanakuwa mengi.
Kwa sababu si unafahamika kwa kwenye daftari la kuandika utaona unachokiandika, sifuri sifuri zinakuwa nyingi, unapewa mpaka kiti ukae. Wewe sasa
Unakaa bure tu msibani.
utachanja kuni. Hiyo unajua maana ushapewa kigogo uchanje.
Kigogo kile na shoka lake.
Unapiga shoka mpaka 17 akijabanjuka. Alafu watu wamekuwa wanakuangalia pembeni, kina mama wanasubiri kwa hamu, wakachocheko.
Fanya haraka.
Huna kitu. Tutafute hela tu kwa kweli.
Bana walioweka mafuta siku ya jana wanalia.
Umekachi wewe.
Wengi waweka mafuta siku ya jana, leo bei elekezi buku na 500. Sasa kuna watu waliweka mafuta jana saa 3 usiku, saa 4 wanalalamika, "Da, ningeje ningeweka leo." Sasa ndio ishatokea hivyo. EWURA azidi kushusha bei ya mafuta
Okay.
lita 1500.
Nani Sam, kwa tabia zetu za kupenda kulaumu na kulalamika, vitu kama hivi vikitokea inabidi pia tusifie. Nini kimesababisha bei lakini ishuke?
Sijui kwa sababu pengine uagizaji
Ay, kipisi tuliongea.
Tuliongea kama family au
Ba
tulijadiliana nyumbani au kitu gani?
wiki mbili hapa.
Kwamba
Ishu ya mafuta kwa lazima itashuka kutoka kule.
kwa sababu ya kule.
We spoke about it lakini.
Lakini pia ingeweza kupanda.
Hapana. Yaani ilikuwa mwelekeo wote ulikuwa ni kwenda kushuka.
Nikumbushe sababu.
Ah.
Sasa wewe mwalimu gani wewe naye?
Kwani KP unazeeka?
Eti mwalimu gani?
Unazeeka.
Wewe unakuwa kijana?
Wewe unazeeka. Kwa sababu umeanza kutoa dalili.
Wewe mza, wewe unarudi utotoni?
Umeanza kutoa dalili baba.
Basi unajua mzee ndo ambaye hataki kurudia vitu eh?
Bora mimi basi sionyeshi. Nachoka.
Anakereka.
Anachoka.
Nachoka. Mimi unanichosha.
Kwa hiyo sasa
Safi sana. Diesel 1100.
5 na petroli.
Wow.
Ila sasa mke wangu jana kusikia tangazo tukaanza kutoa mawazo yake. Tununue mafuta mengi tuweke uani.
Anahisi atarudi bei ya kawaida.
Yaani ukiwa mpana una tabu kweli yani.
Lakini baba usicheke kwa sababu ni uwakilishi wa kina mama ule.
Ah, sio wote. Ah, wewe ni mke wa Sam.
Yaani ndio tunasema ni uwakilishi wa kina mama. Umeona mawazo yao?
Akiba nyingi.
Lakini anawaza vizuri.
Utakuja kulipua nyumba bure rafiki yangu.
Hajaangalia pros and cons maskini. Alikuwa excited.
Yeah.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu anashaka kwamba kuna siku itashuti juu bu. Kwa
Yeah.
Exactly.
sababu wakati mwingine pia njia ya kupandisha bei ni kwanza kuwashushia watu, alafu unawapelekea juu.
Ghafla.
Tunarudi pale pale. Namaliza hapa gazeti Tanzania Daima, Membe yaibua vita mpya. Alafu nataka nikupeleke sehemu ambayo sasa ndo kuna maelekezo ama maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Daladala sasa zimeruhusiwa kusimamisha wanafunzi.
Watano.
Wachache eh?
Watano kwa ajili ya kuweza kuwaisha kwenda mashuleni.
Kwa hiyo tunaangalia kwa daladala ambayo imeweka level sitting, si ndio?
Ndio.
Wakisimama wanafunzi wanne watano sio hatari.
Sio hatari, ili kuwaisha kwenda shuleni.
Sam, isije akazidi kununa huyu mzee mzima hapa. Tulisema kuwa mafuta lazima yatakuja kushuka hapa.
Kakumbuka sasa. Unajua alikuwa akasahau. Yaani alikuwa akasahau kitu gani kilisemwa kule.
Hamna.
Kavuta mafaili.
Mafaili ya wiki mbili.
Umri ni kitu cha ajabu sana.
Acha, nitaacha.
Basi basi basi. Ehe. Ehe.
Niache.
Au siache.
Kumbuka Sam, tulio tena ilikuwa kwenye nani hapa hapa kwenye kudonoa na kudadi.
Yes.
Tukasema kuwa hakuna demand ya mafuta sasa hivi kwa nchi kama Marekani na kadhalika, kwa sababu maofisi mengi yamefungwa, watu wako ndani kwa ndani.
Yes. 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 Wako lockdown.
Kwa hiyo mtu hana sababu ya kutumia mafuta na viwanda.
Viwanda vimefungwa. Mafuta.
Kwa hiyo nikasema, kwa hiyo demand kwa sababu imeshuka, supply si inakuwa unamsupply ya nani?
Hiyo nani? Ndio.
Kwa hiyo lazima tu bei itashuka.
Yes. Yes, tukasema hapa hadi maziwa yalimwagwa kwa sababu maziwa viwanda vya maziwa vitengeneza maziwa hamna wateja. Na kwa kweli anakaa anaharibika, tunasema mafuta sasa haiwezi kuharibika.
Exactly.
Kwa hiyo ndio usambazaji ukaelekea, lakini sasa mzigo hauna matumizi.
Swali letu kubwa likawa ni kuwa wakati wa huu mtiririko, yani the ripple effect itatufikia sisi lini?
Nini?
Finally.
Ndio hii imefika.
Hii hapa.
Kwa hiyo lini itapanda?
Finally.
Si mwezi ujao tunasubiri tangazo.
Sasa mbona uko pessimistic? Usafurahia?
Wacha kwanza tufurahie 1500.
Eti.
Happy hour, wengine watafuata baadaye. Bwana, ndege ya kwanza imetua na watalii wameshaanza kuingia hapa nchini kutoka mataifa tofauti tofauti kama ilivyoshuhudiwa juzi kwenye uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, huku naibu waziri wa maliasili na utalii tumetaka kufahamu tunaendeleaje na tahadhari kudhibiti maambukizi mapya kwa wageni wanaowasili nchini.
Ndio.
Tunaye naibu waziri Kanyasu akifafanua jambo hilo.